Sasa Wanyoike, mali safi iko hapa.
Wanyoike, wherever you are, I'm waiting for you. And I'm ready and very, very serious for you.
Na Rahab, na kuna vile Rahab alikuwa anamkufia, sasa utaambia Rahab aje?
Sasa hapo ni kufight, fight, fight, but I'm 100% sure hawezi ninyang'anya tena.
So ambia Rahab, Rahab uko mwira atia?
Rahab akasearch mwingine kwa sababu nakuonea tu huruma, umekataa kuchunga mali, sasa nakuchungia mimi. Pole sana.
Rahab, pole sana.
Unaona ukifanya sex,
Hey. Hey. Twandike hau.
The first thing naweza toka na mtoto ama utoke na ugonjwa, si ndio? So kwa hizi vitu mbili still I'm young.
You 27 years.
Yeah, I'm young. Si ndio?
You are still young.
I'm young, I'm still young. Wewe kwani umeona nimezeeka?
27 years.
Sijazeeka. I'm still young.
You mean 27 years you are still a virgin?
Yeah, I'm still young.
A virgin.
Si ndio?
Ay.
Is that a shock?
Yes.
Kwa nini?
Now, in total umedate watu kama wangapi in total?
Nimekwambia uncountable.
Roughly. Roughly.
Lovely. Wale najua, wale walikuwa almost.
Almost nini?
Almost.
Almost what? Basi wenye walikuwa almost.
Ehe.
Oh, really?
Almost.
Ehe.
Ni kama watu tuseme watano tu.
Hey. Atano.
Watano?
Na hakuna kitu alipata?
Ah. Sasa kama Mwaura mwenyewe hakupata, ni hao wengine kweli shwari.
Bas, ũndũ mwega we mwĩroreri wa Muna Njomo Official YouTube channel, karibuni sana. Mũthenya mũthaka nĩguo ũyũ, mũthenya ndũraga ngwĩraga nĩguo ũyũ by the way. Na tũgacokeria mwathani ngatho nĩ ũndũ wa gũtũmenyerera, nĩ ũndũ wa gũtũrĩithia. Na ũmũthĩ ndĩrarigwo ngwaria atĩa, tũkwambĩrĩria kũ? Ĩĩ, tondũ ndĩna mũgeni by the way thĩinĩ wa studio. She's a very good girl, a very beautiful girl. Icio itanambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, ngũririkanie wĩtĩkĩra gũ subscribe. By the way, ĩtĩkĩra gũ subscribe, gũ subscribe, gũ subscribe, gũ subscribe. Rĩu tũrorete 100,000, 100,000 subscribers. So ũthiĩ na mbere ũgĩsubscribe na ũgashare video ĩno to your friends. Asanteni sana. Hey, ndĩna mrembo haha. Mrembo mambo.
Poa sana.
He. Wanyoike wanjĩrire harĩa ngorera mũtumia ngakwĩra ũyũ. Ushaiona Wanyoike? Sinamuonanga?
Eh, namuona.
Ehe.
Yeah.
Unajua Wanyoike aliniambia mahali nitapata mali yake mzuri nimwambie. Sasa Wanyoike, mali safi iko hapa. Au utaambia Wanyoike aje kwanza hata before usalimiane. Juu ameishi kukutafuta. Ameishi kutafuta mtu kama wewe, hajaipata.
Hata mi nashukuru Mungu sana sana sana. Nimepata size yangu. For good many years nikiwa natafuta size yangu. Finally Nimempata.
Umepata.
Eh, Kabisa.
Umepata size yako. Size yako ni Wanyo?
Wanyoike.
Ai, Wanyoike tumepata size yako sasa. Hebu simama kwanza Wanyoike ndio aone kwanza. Kuja hapa. Kuja hapa. Wanyoike sasa hapo kuna size yako. How old are you?
I'm 27 years.
27. Hey, 27 years.
Yeah. Yeah.
Wanyoike is now 36. Unaona hapa bado age imeingiana, ehe. 27 years, ehe. Na huyu uko Ready to mingle and have a family.
And I'm ready. Eh. Yeah. Yeah.
Usimwambie hivyo.
Wanyoike, wherever you are, I'm waiting for you. And I'm ready and very, very serious for you.
Na Rahab, na kuna vile Rahab alikuwa anamkufia, sasa utaambia Rahab aje?
Sasa hapo ni kufight, fight, fight, but I'm 100% sure hawezi ninyang'anya tena.
So ambia Rahab, Rahab, Rahab ũkũmwĩra atĩa?
Rahab akasearch mwingine kwa sababu nakuonea tu huruma, umekataa kuchunga mali, sasa nakuchungia mimi. Pole sana.
Rahab, pole sana. Ikara thĩ. Aya, gĩkĩ nĩ kĩrĩrĩmbĩ by the way. Na rĩu kũrĩ hĩndĩ tũkũrehe Wanyoike na Rahab na mũrembo. By the way, what's your name?
I'm Dalphine.
Dalphine.
Yeah.
Dalphine who?
Dalphine Kinya.
Kinya.
Yeah.
Kinya.
Yeah.
Kinya.
Yeah.
Kinya.
Yeah.
Hey. I wish wangeka tu E iwekwe Kenya. Dalphine Kenya. Kinya. Hey, Kinya kwerwo atia?
Mimi niko poa.
Ehe. Umetoka wapi?
Ndio mwega.
Umezaliwa wapi wewe?
Ciariri Meru.
Oh, hey, abogeithia andũ a Meru haha.
Antu ba Meru mugeni. Mugeni kairi. Ndi thai ndi ki inaitwaje?
Eh? Muna gũkũ kwa Muna Njomo.
Muna. Niko kwa Muna Njomo.
Ehe.
Nio ndi thaa iji.
Ehe.
Kujitoswa rubaru rwakwa.
Ehe.
Na finally ndirona.
Eh.
We are almost to be married.
Eh.
Tuko karibu kupata harusi. So, bucithiranire tiriri ndaiko.
Nginya nĩ ũbangĩte ũhiki. Eh?
Yeah.
Eh.
So, tiriri ndaiko.
Eh. Eh.
Iringa kitu cha Nairobi.
Eh.
Tukipata tu.
Eh. Mnasonga.
Tunasonga tukisonganga. Hakuna kurudi nyuma tena. Yeah.
Waciarirwo Meru?
Nciariri Meru.
Na gũthomera Meru?
Ndathomera Meru. Yeah.
Ũguo wathoma rĩu ta tamba ũtũhe karũgano gaku rĩu, gũciarwo gwaku, kũrerwo gwaku, wathoma wakinya ha, nĩgetha rĩu tũke rĩu kĩrĩa kana nĩ ũrĩ wagũthwo heartbreak. Kwanza hau nĩ tũkorwo tũigue wega mũno by the way. Tusikie kama ushawahi chapwa ka heartbreak kamoja tu kazuri sana.
We.
Ulizaliwa Meru, si ndio?
Yeah.
Wathomera Meru?
Yeah.
Gwĩtagwo atĩa?
Primary school nilienda shule inaitwa Baitikitu Primary School. Yeah. Ndauma au ndeta secondary yeah, itawa Gankodi Mixed. Ndathoma mwaka form 2, ndauma au ndeta Nkuene Girls. Ndathira form 4.
Ati Queen Girls form class 8 wanyita kĩ?
Class 8.
Ukashika nini?
Ndathomere Baitikitu Primary School.
Ukashika ngapi?
Ndonere 257, 257.
257, wow.
Yeah. Ndeta Gankodi Girls. Nini Gankodi ni mixed.
Gankodi Girls. Buka hivi, buka hivi kama unaniangalia.
Nikasoma Nikasoma mpaka form 2.
Usinini sana. Hapo sasa.
Nikasoma mpaka form 2. So Yeah.
Ai, form 2.
Nikatoka hapo nikapelekwa Nkuene Girls sasa.
Rĩu nĩwaingĩra form 1.
Yeah.
Sasa hebu tuende pole pole. Sasa umeingia form 1. Na wewe si ni wale tu wafupi, that is.
Sa before nifike
What were the challenges? Rĩu nĩwaingĩra form 1.
Before hata nifike form 1, nilirepeat class 7.
Class 7, huh?
Na kurepeat kwangu nilirepeat ile niwe nirefuke kidogo tu at least.
Oi. Wendaga kũraiha?
Nilikuwa nataka tu kurefuka kidogo at least nikiingia secondary nisiitwe mtoto sana. Juu hata primary nilikuwa kwani class ya kwa yani class ine I was the shortest guy. But I'm proud of it by the way. Hata kama nyekethira bara bario tu na mtu alijali mbita a person, yani mtu tu wa nursery school ama class 3. I was sikuwa na feeling bad on that time. So nikamaliza hiyo, nikaenda huko Kangondi sasa. Sasa ile nilifika shule.
Shule, the first day.
The first day. We, ilikuwa ngori.
Niki?
Manze nilienda ile saa ya assembly. Sasa wanafunzi ndio wao wanaangalia nyuma.
Aiya.
Wanasema, muciari uri natere njira. Aretete mwana o class 3 secondary.
Hi gaka kĩrĩ ga primary.
Nikashtuka. Nikasema hakuna shida. We tukaingia.
Principal kwanza akashangaa. Akaniuliza, "Kweli, are you sure nakuja shule ama ume nini?" Nikamwambia tu amia. Nikamwonyesha my nini, documents zangu zote. So nikakubaliwa, nikaingia. On that time nilikuwa naishi kwa my aunt because napo kulikuwa karibu na shule. So nikasomea.
So it was a day school.
Yeah, it was a day school. Nikasomea Kankondi the first time. Nilikuwa, by the way, wanafunzi walikuwa wananipenda. Yani school tu ndari yani the shortest guy. So banjukagia ta mwana. So tengo indaizawa. So bakugairwa nini ngugi iu. So indagairi ngugi ira mbuthu buru school. Bakoja mate nkabarungamira. Ngeta ngugi ekwa tu ni kwithia kibiriti. Ya, na kubarungamira nau beta kwoja mate. Bampa heshima, ndaba heshima. So ndiukinya form 2. Ndathira ndauma form 2.
Form 1 riu uku perform atia riu kuu? How is your performance?
Form 1 my performance was very good. Because hapo hasikuwa na nini nyingi, challenges hazikuwa mingi sababu walinipenda. Yaani hata kunibeba walikuwa wananibeba, nafurahia tu. Nilikuwa nafurahia. Hata chakula.
Andũ aitũ gaka reke tũgakue.
Ndio. Hata Eh?
Kwanza hĩndĩ ya games. Kwanza especially wakati wa games.
Wakati wa games, maboys walikuwa wananiendea chakula, naletewa, nawekewa hapo. Hata kama mambo zile mingi walikuwa wananificha 'cause walikuwa nadhani huyu ni mtoto tu. So nikaona haina shida. Walikuwa wananiletea chakula, nakula, naoshewa sahani, mi naenda class. So nikamaliza hapo, nikaperform, nili make pata B plus.
Form 4?
Ah, form 1.
Form 1. Ah, yes, no tuthiĩte. Form 2 nayo nĩ waingĩra.
Nikatoka Nikaingia form 2. Nikakaakaa. Nikaona hii maisha ya secondary, hii ya day school, ni ngumu kidogo juu sasa nilikuwa naamka, nilikuwa naenda ka distance hata kama si mbali sana. Nikaona kuamka asubuhi sasa kwenda shuleni, alafu kurudi tena home.
Ni stress.
Stress.
Unachoka sana na hizo mavitabu nini. Heho.
Sasa nikaamua tu nikapelekwa hiyo secondary kwenye girls. Sasa huko ndo nilipata challenge.
Kule boarding?
Boarding school.
Kwa nini, mami?
Sasa boarding school naamka full kukimbia, alafu hiyo shule sasa unakimbia.
Aya, asubuhi?
Sasa hiyo shule sasa venye inakuanga hakuna kutembea.
Nĩ gũteng'era.
Kukimbia tu, kukimbia tu. Ukiwa unaenda chooni kukimbia, ukiwa unaenda mahali unakimbia.
Nginya kũgĩra irio.
Si ndio?
Ihenya.
Eh.
Mwathani.
Sasa tu nikaendelea na life, nikavumilia life venye ilikuwa. Ya nikaperform, nika manage, nikapata C minus.
So sasa form 4 sasa.
Yeah.
Wow, you tried. C minus.
Yeah. But according to my C minus, mi kwa akili yangu sikuwa niendelee, yani sikuwa niende kusomea kitu ingine. My mind ilikuwa ni nikitoka hata shule, mi hata before anything, mi nilikuwa nataka kuwa mwimbaji.
Haya.
So hata nikisoma bado ile uimbaji ilikuwa kwa akili.
Haya, haya. Aha. Wewe usiro wa GP.
Mi si ule mtu wa kusema nilikuwa naambia mwalimu nataka kuwa daktari, nilikuwa nataka kuwa pilot, hapana. Mi nilikuwa nataka kuwa mwimbaji.
Na nũ ũcio wakũmotivataga mũno? Nani sasa alikuwa anakumotivate sana kwa uimbaji?
Ni Rose Muhando. Nini niliangalia song za Rose Muhando kama ile ilikuwa inasema, "Nibebe, nibebe, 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 nibembeleze, nibebe, ye Yesu, unibebe, nichukue, unibebe, mikononi mwako niwe salama."
Ukisikia hivyo hata masomo haingii sana.
Hata masomo haingii. Hata mwalimu akikuja darasani, naona tu, "Nibebe, nibebe." Sasa hiyo song ilikuwa mwa. Mwalimu akikuja class, Mi naona tu nibebe.
Wewe unaona tu nibebe.
So sikuwa na ile courage, tunasema acha tu nisome. Juu tu nasoma niko class.
But mwishowe mimi, I want to be an artist.
I want to be an artist. Yeah.
Sasa umemaliza form 4.
Sasa nimemaliza.
Twende nalo sasa.
So mi nikamaliza form 4. Nikakaa nyumbani. Hiyo nilimaliza form 4 2017.
Form 4, eh? Wow.
Nikakaa nyumbani 2017 Meru. 2017 hapo mwisho December hapo nikakuja Namanga. Kwa my Dad.
Namanga. Kwa your?
Dad.
Aya, oh, uguo your father aikaraga Namanga.
Yeah, wanakaa Namanga family. Wanakaa Namanga.
Hĩndĩ ĩno ndũrĩ na boyfriend to high school? Huna to boyfriend ya high school?
Boyfriend? Hey, yeah. Hapo kwa boyfriend. Nilikuwa na chali.
Your first boyfriend alikuwa wa lini?
My first boyfriend alikuwa secondary school.
Ukiwa form?
Nilikuwa form 3.
Oi guy.
Hey, huyu kijana nilikuwa namkufia ile, yani nimewahi kufia mtu mpaka nikaoza. Mwaura, wherever you are. Alikuwa anaitwa Joel Mwaura. Na rere.
Na wahĩtĩirie.
Hey, My friend.
Alikukosea? Eh?
We?
Eh? Oi, mapenzi. Form 3.
Form 3.
Mwaura mumepatana wapi na Mwaura sasa?
Mwaura tulikuwa churchmate.
Na Mwaura.
Yeah. Churchmate but not the same nini. So Mwaura alikuwa anakuja, tulikuwa hiyo church yetu ilikuwa na nini, si inaitwaje? Yaani area part jiri. Ilikuwa na ya Kasarani, ingine ilikuwa ya Isiolo. So Mwaura alikuwa aiza kanisene Kasarani na ndeta kanisene. So au nio tonanira Mwaura.
Mwaura ni mwambia dating.
Yeah.
Sasa mkaanza dating. Tupe hii story ya Mwaura. Mwaura we.
Tukadate, tukadate.
Na rĩu mwa date mwahinga thukuru nĩ ũgũthiĩ kwa Mwaura?
Tulikuwa tunafunga shule. Yeye anakuja church kwetu. Sometimes mi naenda church kwao. So hivyo ndivyo.
Apart from churches, amupatani yani?
Apart from churches, unajua kwanza mi nilikuwa nakaziwa sana na shosho. We, Jojo, hi. Arore. Jojo thera mtu strict sana. Yeah, so
Nionaga wahota gũciara tene.
Jojo na anko. Kwanza mama yangu aitwa Patrick Murithi, Joshua Murithi, pastor anakwanga mchungaji. Sasa huu no tenda kuigua tumantu twa girlfriend, boyfriend. So au twenda tweta behind the tent. So ndauga nkatika tu ndamwira anku no twetana yawe kanisene. Anku ndeta kanisene. Tugenda ngahakikisha tu kinya church. Nani church daira bamisiti aba kuromba. Na mtoto awe mbere nare aba kuromba. Achapita maromba araja kinyera katikati re kajukia kondo gakwa. Nachukua fare, naenda Isiolo.
Nĩguo.
Tuna meet na Mwaura wangu, narudi home.
He, nĩ ũkũrara?
Ah, sikuwa nalala. Sababu nikilala sintapatikana tu nilienda.
No nĩ ũgũthiĩ gwake.
Ah, kwake nilikuwa naenda lakini
Oh, ah, horera. He. Hey, mwĩroreri. Ũguo nĩ ũgũthiĩ kwa Mwaura. Na ti kanitha. Na ti wĩra-inĩ gwake. Nyũmba.
Si unajua kwa nyumba yake agwa mwenyewe. Ah, acha to be open. Let's be open there. Kwake hakuwa mwenyewe, alikuwa na brother yake.
Unajua lakini tuassume brother yake hayuko.
Ah, tulikuwa according to sisi venye tumelelewa kiroho. Yani, Kiroho.
Kiroho.
Juu tumelelewa kiroho. Hatunge na vyenye mi nimelelewa. By the way, my yangu ni strict sana. So huwezi enda kijana na msichana peke yenu. Kama ni kijana ukuwe wawili.
Wewe Kinya. Kwa nini naonyeshwa wewe unanidanganya?
Alafu Siwezi kudanganya. Mbona nidanganya? Ah.
Kwa Mwaura unaenda mnapatana brother yake pia akiwa hapo?
Si ni kuongea tu. Tunaongea tu. Because on that time we are student.
Oh, mlikuwa student.
Tulikuwa student bado.
Lakini ulikuwa unamkufia.
Nilikuwa nampenda sana sana sana.
Hata sahii tu ni vile nilijua, nilisikia kwa ameoa, ako na mtoto. Aina tu nikasema ni Mungu tu, Mungu atanipea wangu. Finally nimepata.
WANYOIKE.
Sasa na mi from that time nikaomba Mungu tu, nikamwambia, Mungu tu ukinipea, usinipee mtu mrefu, nipee tu mtu mfupi.
Ai. Mwatiganira kuna Mwaura?
Mwaura?
Mmeachana kwa nini sasa?
Mwaura tuliachana hivi. Mwaura hata hatukukosana na yeye. Mwaura tulikosana hivi, tuliachana hivi. Tulipomaliza shule, yeye aliitwa Somali, aende akasomee huko nursing. So na mimi nikakuja Namanga kuishi na wazazi, nikakuwa artist.
Artist.
Yeah.
Rĩu nĩ warĩkia form 4 rĩu.
Yeah.
Rĩu nĩ wathiĩ Namanga kũrĩ aciari.
Yeah.
Na rĩu Mwaura nĩ mwagĩtigana nake ũguo.
Yeah.
Nĩ ũgũcoka date rĩngĩ?
Nilidate wengi.
Aya, hebu tuanze, nipe kalamu na karatasi.
Uncountable. They are uncountable.
Hey, hata niko na kalamu hapa, hata niko na kitabu hapa. Acha nitaanza ya moja ni tumesema Mwaura out. Mwaura out. Aha. Number 2. Aha.
Wako wengi.
Kwa nini?
We, ni wengi.
Wenye umedate?
Wengi sana.
Are you serious?
There are many, but ni kuongea tu, ya just speaking. Hata wengine sijawahi enda kwa, hata wengine we sijawahi enda kwa.
Now, in total umedate watu kama wangapi in total?
Nimekwambia Uncountable.
Roughly. Roughly.
Roughly. Wale najua, wale walikuwa almost.
Almost nini?
Almost.
Almost what? Basi wenye walikuwa almost.
Ehe.
Oh, really?
Almost. Ni kama watu tuseme watano tu.
Hey. Atano.
Watano?
Na hakuna kitu alipata?
Ah. Sasa kama Mwaura mwenyewe hakupata, ni hao wengine kweli shwari.
Hakuna mwenye ashaipata?
Hapana.
Ai.
Ukweli, sababu ni moja, sababu moja ilikuwa they were big. Yaani urefu.
Ni watu warefu.
Na sikuwa napenda watu warefu. Sasa tangia tuachane na Mwaura nilichukia watu warefu.
So wewe bado?
Mimi hapana. Mimi nilichukia watu warefu hivyo tu.
Ai, wewe Kinya wewe. Au unanienjoy wewe. Au unanienjoy.
Enjoyment ya nini?
No, umedate watu watano. Tuseme umesema you have said they are uncountable.
Yeah.
But wenye walikuwa karibu kukwachua wewe ni kama watano. Si ndio?
Yeah.
Ni kama watano. You mean hawa watano hakuna mwenye hata Mwaura? Yes, ni out. Huyu mlikuwa shule, si ndio?
Sasa nilikuwa nafikiria, sasa nikaona kama huyu mwenyewe nilikuwa nimekufia mpaka nikaozea kwake. Sasa hii ingine, unajua hii ingine itakuwa ya kupita.
Na mnatoana wapi na wanaume?
Hii
Mnatoana wapi? Again, Mnaachania wa nini?
Mabeshte tu. Kwa sababu the first thing unaangalianga, unajiangalia na unaangalia sasa, unajua na manga, hata si na manga tu, kwanza unaangalia, so unajiangalia mwenyewe, unaona sasa ukifanya hii kitu kasa, yani nini zake, matunda yake itakuwa ni gani, sawa? Unafaa uangalie ukifanya kitu matokeo yake yatakuwa nini ni nini. So mi sasa hiyo nilikuja kujua chenye kilikuwa kinanisumbua ni utoto. Nikaona sasa ile utoto nilikuwa nayo imekuja Kuisha.
Kuisha.
So nikaona so si kila mtu, so tu nikaona kwanza mtu anafaa umake mabeshte simple ili kuja upate the main, lazima upitie hao wote, si unajua? Sasa unajua hii ni kitu unajua, acha kujifanya my friend, acha kujifanya, sawa?
So, Hiyo ni kitu najua.
Sawa, sawa, sawa. Mi sijui.
Ujui aje?
Kai. Mi sijui.
How old are you?
Kwani interview imechange?
Ujui aje?
Me, I'm just innocent.
You are innocent how?
Mi hata sijui hii mambo.
Are you not married?
Kwani wanitaka?
Ah, ah, sikutaki. Lakini lazima uwe umeoa.
Ah, mi bado.
So hiyo kitu najua. Haujui? Pole lakini.
I'm still, we mimi sitakanga. Unajua mimi nimeokoka we Kinya.
Hata priest wenyewe.
Mimi hata kudate. By the way, honestly, hata even dating. Magai, honestly.
Hata unasema magai. Gai. Mungu tu akuone. Gai. Huka.
Mimi sija nini.
Pole.
Hebu tupe hii story.
Yeah.
How now?
How what?
Hawa watu wote mnaachana kwa nini hawa wote?
Hawa watu wote. Unajua kitu moja unafaa kujua, usikimbilie mtu. Yaani usiwe unakimbia, usiwe una rush kwa kitu. First angalia ukifanya hiki, yani sasa nitafanya nitakwambiaje? Yaani uthithie bubu utije masere jai jari kusawa. Sa in this world thaiji turi. Unaona ukifanya sex,
Hey. Hey. Twandike hau.
The first thing unaweza toka na mtoto ama utoke na ugonjwa, si ndio? So kwa hizi vitu mbili, still I'm young.
You 27 years.
Yeah, I'm young. Si ndio?
You are still young.
I'm young, I'm still young. Wewe kwani umeona nimezeeka?
27 years.
Sijazeeka. I'm still young.
You mean 27 years you are still a virgin?
Yeah, I'm still young.
A virgin?
Si ndio?
Ay.
Is that a shock?
Yes.
Kwa nini?
Hebu tuambie. Wewe mimi sitaki nikwambie, wewe tuambie.
Si hata umesema you are still?
No, no.
Siongeze.
But no, according to you.
Ah, ah, wasikilizaji amesema aje? Hajaoa. Ajui. Tuambie hapo. Comments. Hajaoa, yeye ni nani?
Sasa niambie.
Yeye ni nani? Kwa comment.
No, no. As 27 years.
Yes.
You are still what?
Yeah.
What?
Hivyo umesema sasa.
Nini?
Eh.
What now?
Hivyo umesema. Si mlikuwa mnasikiliza?
No. You mean at 27 years you are still a virgin?
Yeah. Why? Is that a shock?
Yeah.
Kwa nini?
Ai. Ai. Nyinyi wasichana siku hizi siwaamini. Ai. Wewe. Seriously?
Nilikuwa naongojea huyo mfupi.
Hii interview hapana hii. Sasa hii interview. How? Wewe Kinya ni urahenia.
Sidanganyi.
Hakuna mtu yote ushai date mzuri, yani isipokuwa Mwaura hakuna mwingine ushai kufia kabisa?
Ah, sijawahi kufia mwingine kama venye nilikuwa nimekufia Mwaura. Sa labda ni sa unaona nikipata mtu mfupi, huyo ndio naweza mkufia hata more than venye nilikuwa nakufia Mwaura because nitajua nimepata a serious person.
Ai.
Yeah.
Okay, sasa ni watano wenye ushawahi date, wenye walikuwa karibu. Mutiganaga niki? Yani the main reason, the main reason.
Wengine wanakuwa waongo, wengine unakuta ni watu wa pombe. So unajua mi sipendi mtu mwongo. I hate lies. I hate drunkard person. Yeah. Yeah.
Hey, aha, tuendelee.
Yeah.
Ũguo mũtiganaga nao nĩ ũndũ wa maũndũ maya mothe.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Ũguo we huja experience a very good heartbreak?
Heartbreak nilipata tu hiyo ya Mwaura hiyo. Hiyo hiyo hata sasa nakumbukanga tu na.
Na kama Mwaura nakuona hapa unaweza mwambia aje, lakini ujue kona bibi na watoto.
Ana bibi saizi.
Si uliniambia?
Alishaachwa.
Aya.
But ameachwa na mtoto lakini siwezi kurudia. Pole lakini Siwezi kurudia.
Mwaura. Niki, kwa nini msirudiane na Mwaura?
Ah, siwezi rudia mtu ameoa. Ah, ah. Mi siwezi. Siwezi.
Niki Kinya?
Siwezi.
Si ni the first lover waku?
Ah, ah.
The first lover waku wa mbere.
Ah, ah. Love iliisha yake. Love yake iliisha hivyo. Ilienda tu siku ile nilisikia ako na mtoi home. So lea tu mtoto haina shida. Lea tu mtoto. Ikiwezekana tu utatafuta tu mwenzako atakuja. Na kuombea Mungu bibi arudi.
Hadi namwambia wife arudi.
Kabisa.
Mwaura nĩ watigwo na mwana?
Aliachwa na mtoto.
Bibi akatoroka?
Sijajua sasa hiyo sijawahi fuatilia zaidi hapo.
Rĩu nĩ wathiĩ na manga kũrĩ aciari. Then now from there gũgũthiĩ atĩa? Rĩu mũtũrĩre ũkuoya direction ihana atĩa? Sasa utafanya aje? Utaanza wapi? Sasa since 20 ulienda kwa wazazi ni na 2018.
2018.
Now since 2018 utafanya nini? Sasa zile challenges zenye lazima ulipitia.
Since 2018 challenges ni mingi 'cause si nilimaliza shule nilikuwa mwoga. After tu kutoka form 4 I was a coward. So the time tu mi nilikuwa kwanza nilikuwa mwoga sababu mi nilikuwa naogopa hata watoto. Even na kids. Yaani watoto tu wa shule nilikuwa naogopa tu. Sababu sasa nikikutana na mtoto njiani ananiita mtoto. Nikikutana na mama ananiita mtoto. Nikikutana na nani ananiita. So hata nikikutana na mtu ananiita tu mtoto. Sasa mi na feel ile ubaya, nauliza hasa mi niko na kitambulisho. Hasa huyu ananiita mtoto kwani hajui mi ni mtu mzima? Sasa najaribu nianzie wapi nimalizie wapi. Sasa kama ukipanda kwa gari unaambiwa tu mtoto amka. Sasa uso unashindwa, sasa unaamka aje?
Na wewe ni mtu mzima na umeshalipa fare.
Na mimi ni mtu Si ndio? Ah, sikuwa nalipa hata fare. Sasa hapo kwa fare, hapo kwa fare nilikuwa napata bahati. Hata kuna siku nyingine nilitoka ushago. Kutoka ushago mpaka Nairobi. Bure tu. Nikafurahia. Yes.
Ndwarĩhirie onake?
Sikulipa hata kitu.
Kwa nini?
Mimi nilifanya hivi, si aliniita mtoto. Mtoto hafai kulipa gari.
Oh, wajeta mwana.
Mimi niliingia na mama moja. Nikasema mi naingia na huyu, huyu ni mamangu. Hata mimi mtu simjui ni wa wapi. Kaona tu ameingia, mi nikaingia. Akaketi kwa kiti ya backbencher, nikamfuata kwa nikaketi hapo kiti ya backbencher.
Na hukulipa hata?
Mi sikulipa, nilipe kwa nini?
Na ushaitwa mtoto.
Si ndio? Mi ashaniita mtoto, so ajilipe. Hivyo. So mi nikaingia,
Na nĩ wathũkana mũno.
Akaingia na mi nikaingia. Wakati wa kutoka nikashuka. Mama akaitisha bag, nikaitisha bag yangu. Mama akaambiwa umeacha mtoto. Akasema acha nikuje. Nikamwambia niwekee vitu zangu hapo. Si akanishukishia vitu zangu koda. Mimi nikachukua nini yangu nikaenda. Hakuniitisha pesa. Aliniuliza pesa yangu iko wapi, nikasema ndio huyu mama.
He. We, rĩu ũkũruta wĩra ũrĩkũ na manga rĩu?
Sasa sahi
No, sasa rĩu nĩ wathiĩ rĩu kũrĩ aciari, utakaa tu nyumbani?
Nilikuwa nakaa nyumbani, saa 8 ikifika naenda church, nikitoka church naenda kwa my friend, tunakaa na yeye kwake, tunakula story. Sasa kwenda kwake si eti nilikuwa naenda kwake ili ningoje my father atoke kazini anichukue na gari ama anichukue na pikipiki anipeleke nyumbani juu ya ile uoga. So nikitaka kwenda church nampigia simu ananikujia juu siwezi enda kubebwa na mtu wa nduthi juu ananiona mimi ni mtoto. So atanidharau, ataniuliza wewe mtoto unataka nini? So hawezi niita. Kuna hata kuna kipindi nilikuwa naenda na namuita mtu wa nduthi anajibrete, unaona kabisa huyu mtu anasikia unamuita lakini hawezi kuja sababu anajua we ni mtoto. So mi ilikuwa hivyo, nilikuwa naenda nakaa kwake, nikajifundisha mambo mingi kwake. So after that hapo ndio nilikaa kwake, nikafika church. Sasa siku moja nikiwa church, unajua hata church walikuwa wananiita mtoto. So wakati wa church Watoto wakienda kunywa uji, so usher mwingine alikuwa acha usher mwingine hapo. Hasa akakuja.
Rĩu nĩ usher wa kanitha.
Alikuwa anapea.
Aya, wacheni kuweza kumpigia simu. Weke mteja ama kavu. Weka katege. Kakadege. Si ndio? Tuko na Kinya hapa. Umeweka kadege ka flight mode. Kegonie, kegonie. Ya haraka haraka. Aya. Mbio mbio. Bas, hivyo sasa.
So huyo usher ilikuwa magedha. So huyo usher akapea watu maji wote. So akaniacha. Sasa ile aliniacha, si watoto walikuwa wametoka nje. Sasa akadhani mimi ni mtoto. Sasa nikasikia vibaya. Lakini wewe sikumwambia. Nikasema tu acha nivumilie.
Aheire andũ othe maĩ harĩa mwarĩ?
Eh, alipea wote, church yote sasa ya watu wazima wote. Sasa akaniacha. Sasa akauliza.
Na mwenye mlikuwa naye kwani hakuwa naye anamwambia
Si hata yeye alikuwa anajua mimi ni mtoto.
Na watoto wakitoka nje alikwambia kuja kuja sasa.
Eh, aliniambia aende kwa kunywa uji, mimi nikamwambia sikunywi uji. Mimi sikumwambia the reason ya kukataa uji. Yeye alikuwa anafikiria sasa huyu mtoto amekataa.
Toto kuja kuja, toto kunywa uji.
Eh, kwa toto kuja twende tukakunywa uji. Sasa mimi nilikuwa naangalia hao watu.
Oh, yeah. Kuja kuja, wewe unaachwa nyuma, kuja kunywa uji.
Hata ananishika mkono. Can you imagine?
Oka, oka tuthie unyue gacuma. Yeah. Kinya.
Sasa mimi nikakataa tu, akawapea nini?
Yes.
Akawapea nini maji, akaniacha. Mi siku nini juu nilijua tu ajui. Tukaendelea hivyo. But sometimes alikuja. Juu mimi nilikuwa natamani sasa niingie sasa. Mimi sasa nikaingiwa na ile kitu ya nikaamua sasa venye nitafanya ili niwe napewa maji kanisani, nitaingia kwa praise and worship. So mi nikasema hivi, tena nione leader wa praise and worship, nimwambie niko nataka kuimba.
Na niko na talent.
Ah, si eti niko na talent. Mi nataka kuwa mi ni mwimbaji.
Oh, already wewe ni mwimbaji.
So mi nataka kuingia kwa praise and worship. So nikatafuta beshte yangu. Anaitwa Nyaga. Nyaga ako pale tu Namanga. Ndio nilienda nikamwona, nikamwambia sasa mi nataka kuingia kwa praise and worship. Akaniambia sile masaa wanakutana hivyo. Kaenda nikaingia, so Nyaga akajua kumbe huyu si mtoto ni so mi Nikamwambia mi si mtoto, mi ni mtu mzima.
Mtu mzima.
So tukaanzia hapo, so watu wakaendelea tu kunijua pole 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 pole. Hapo ndio nilianzia. Sasa tukajuana na mchungaji, akanipeleka kwa producer, tukajuana na yeye. So nikajulikana. Yeah.
Na ukatoa wimbo?
Nikatoa wimbo wangu wa kwanza. Ilikuwa inasema
Aya, already uko na YouTube?
Mwana wa damu.
YouTube uko nayo?
Yeah.
Hey, wacha kwanza tuangalie ni YouTube by the way kwanza. Tukiendelea na hii story lazima tuna subscribe. Tuna subs?
Mna subscribe, comment, share, like.
Yeah. YouTube unajiita Aje?
Najiita Dalphine Kinya.
Dalphine. Hebu spell jina Dalphine.
D A L P
P H I
H I yeah N Yeah.
N E. Da Da Dal Dal Da Dalphine Kinya.
Dalphine Kinya. Dalphine Kinya. Yeah.
Hey. Dalphine Kinya.
Yeah.
We, ni wewe oh my God. Aki ako na 29 subscribers. Aki si tuchangamkeni, woi Jehova. Tusubscribini hii YouTube channel ya Dalphine Kinya. Ako na 20 saa hizi nimesubscribe, sasa ako na 30 subscribers.
Thank you.
No, nimekusubscribe sasa tuko 30. Na kwani uko na nyimbo nne?
Niko na nyimbo nne. Nilikuwa na channel ingine ilikuwa inajiita Dance Shix, but hiyo email ilipotea, nikaamua kufungua hiyo. Sasa hiyo.
Ina nyĩmbo ici ciaku rĩu twambĩrĩrie rũrũ rwa mbere. Ehe, ina rũrũ. Na kutumikia Bwana.
Gani?
Na kutumikia Bwana, tuanze na hiyo. Tamba ina rũrũ na kutumikia Bwana. Rũrũ.
Hii na kutumikia Bwana. Rĩu aina dada wĩine. Utaikumbuka?
Nifunze Bwana. Nifunze ewe Bwana kufanya kazi yako. Nifunze ewe Bwana, nifunze nikutumikie. Nifunze ewe Bwana, fanya kazi yako. Nifunze ewe Bwana, nifunze nikutumikie. Kuna watu wengi sana wanajihisi kufanya kazi yako, lakini hawana nguvu. Mimi nina nini sikutumikie? Nifunze ewe Bwana, fanya kazi yako. Nifunze ewe Bwana, nifunze nikutumikie. Ndege wa angani wanakuimbia, samaki baharini wanakuchezea. Mimi ni nani kwako Bwana nisiweze kukutumikia? Ndege wa angani wanakuimbia, samaki baharini wanakuchezea. Mimi ni nani kwako Bwana nisiweze kukutumikia? Nifunze ewe Bwana kufanya kazi yako. Nifunze ewe Bwana, nifunze nikutumikie.
Bas, pastor amekushika mkono, umeenda studio, umeimba wimbo. Ehe, then from there.
From there nikaanzia kuimba makanisani.
Wow. Za huko Namanga.
Yeah. So after hapo nikaimbaimba makanisani. For good nilipatana na good producer. May God bless you, Abedi, wherever you are. May God bless you abundantly. Abundantly.
Aba?
Abundantly. Zaidi na zaidi. Yeah.
May the Lord bless you.
Abundantly.
Abba?
Abundantly.
Na nataka urudie statement vizuri ndio tubarikishe huyu producer. Si amekufurahisha sana producer?
Kabisa.
Akimwambia tu.
Yaani mahali amenitoa. Mungu ambariki pamoja na familia yake.
May the Lord bless you.
Kabisa. Abundantly.
Anaitwa nani producer?
Anaitwa Abendi.
Abendi.
Yeah.
Abendi. May the Lord bless you.
Abundantly.
May the Lord bless you.
Abundantly.
Yes. Karoka. Dolphin.
Yeah.
Akio producer, Mungu ambariki Sana.
Sana. Sana sana sana.
Aba. Yes. Tuthi na mbere producer kuria rĩ rĩu nwambie kuina makanitha-inĩ kũrĩa Namanga, na by the way watu wa Namanga muendelee kusupport you mrembo kabisa, si ndio? Makanisa za huko pia na wenye pia wanataka viti wakiwa na meeting zao huko wana nini, wanakuita una perform na wanakudunga kakitu, si ndio?
Kabisa.
Yeah. Nani senator wa huko ama nini ama governor ama MP? Ni MP ni nani huko kwenu?
Mi hata sijui anaitwa Ole what. Ole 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 wewe ole ole mali huko. Ole what huyo.
Na MCA anaitwa pia ni Ole.
I think ni Memusi. Si Memusi? Am I wrong?
Ehe.
But Memusi wherever you are.
Haya. Aya. Na woman rep?
Melepata wami siwajui. By the way, mi sijui watu
Na senator?
Senator wako ni nani?
Watu wa Namanga, hey.
Watu wa Namanga niandikieni hao wote tafadhali kwa comment.
Na gavana. Na gavana huko kwenu.
Ai, labda niulize wa Meru. Sijui wa Namanga kweli.
Si Namanga umekaa sana mami tangu 2018.
Namanga nilikaa sana, nilipiga kura lakini
Ukumbuki hata, lakini MP ni kuna Ole mahali.
Kuna Ole mahali. Unajua hizo majina zao ni ngumu sana kuzi.
Huyo no guy.
Mwenye tu najua Memusi tu, hata sijui Memusi ako kiti gani.
Okay. Aya. Hey, no tũrathiĩ wega mũno. Rĩu kuma haha rĩ, Dalphine Kinya. Kuma haha rĩu no ambia kũina maũndũ macio mothe ũguo. Ni challenges gani unapitianga sana sana, especially hĩndĩ ya wĩ wike rĩ, Tuge rĩngĩ nĩwathiĩ kũgũra nguo. Na wĩ wike and you have money. Unafanyanga aje? Umetoka kwa nyumba unaenda kununua nguo. Andũ acio na mũndũ ũcio ũrathiĩ kũrĩa nduka rĩ, maybe hata hakujui, maybe anafikiria wewe ni mtoto. Huwa mna coordinate aje ama huwa na kuhandle
The first time kwenda kununua
nguo peke yako?
Yeah. Kuna mahali nilienda TZ. Alikuwa anaitwa Rose Mutumba. So alikuwa anafikiria ni mtoto amepotea njia. So yani ilichukua muda ye kuelewa sijapotea njia Na mimi si mtoto.
na wewe si mtoto.
So ilibidi sasa nianze nisiende kwake direct, niende kwa kijana yake nimuingize box kwanza.
Haya.
Alafu sasa ili aniuzie nini? Aniuzie nguo. Yeah.
Na rĩu kũgũra nguo, kiratũ. Na hii mguu yako ni kubwa by the way, si ndio? Hii ni namba ngapi?
Hii ni mguu 29.
Na tulina ni namba cigana ni yako ni kubwa by the way. Unajua Lahab ni namba moja tu.
So unajua hii kiatu? Hii nimenunua hii hivyo ili at least nisi Yeah.
Usi?
At least mtu aone ni huyu mtu ni mkubwa.
Awe kinya wewe wĩna maũndũ.
Yeah.
Okay. Rĩu nĩ wathi nĩ wasikiza mũndũ ũcio wa nguo. What will happen?
Akaenda akanichagulia nguo yenye napenda. Nikamlipa. So akaanza kufanya, yani tukawa nini, tukawa best, tukawa friends. Yeah.
Wow. Hĩndĩ ũrathiĩ hoteli-inĩ wĩ wike?
Hoteli. Mimi unaona kuna mahali nilienda. Hata huyu nani? Huyu bwanangu, acha nimuite my husband sasa. Anaitwa jani? Sijasahau na niko na bwana. Anaitwa aje my husband? Moike.
Eric Wanyoike.
Wanyoike. Sasa Wanyoike sijakusahau. Sasa unaona? Nilienda mahali Tanzania, Arusha. Sasa kwenda Arusha tulikuwa na jamaa anaitwa Babu Star. Sasa hiyo time nilienda, nilikuwa naenda kanisa nyingine hapo. So mimi nilikuwa nadhani namaga, sina maga ni mimi mshort tu. Na wananionea tu akini nikiwa kwa mshort. So saa hiyo nilienda huko Arusha, nilikutana na mtu mfupi sana sana.
Kukuliko.
Sana. Sijui alikuwa sijui ni sijui dada alikuwa mfupi.
Ama alikuwa anatoshana hivi?
I think alikuwa anatoshana hivi. Sijui alikuwa ananifika somehow hapo.
Ai, what do you mean?
So mi nilikuwa natembea tu mguu. Alikuwa a further distance kidogo. So ilibidi hasa nikaambia huyu jamaa tulikuwa na yeye, wewe tukimbie tufikie yule nani? Yule mtu. Akaniambia unajua yule ni nani? Yule ni mama. Alikuwa wawili, bibi na bwanake. Yaani wote ni wa short. So ilibidi sasa nikamwambia sasa juu hao wanaenda mbio na sasa wewe hutaki tuende mbio tuwafikie. Mimi ilibidi sasa nikasimamisha boda ili ikanikimbisha wapi huko. Nikasimama tu nikamsalimia, tukaongea, nikafeel poa. Sasa nilikuwa sasa hiyo nilikuwa najisikia
Jimepata.
Nimepata mtu mfupi kuniliko. Unajua kupata mtu mfupi kukuliko, unajua hiyo ni kitu. Ni kama umeenda step ingine, yani. Sasa nilikuwa namwangalia hivi, nasikia ai kweli niko. Nikamsalimia, tuka make friends. Yeah.
Wow.
Yeah.
Na bwanake pia ni mfupi?
Bwanake tu ni mfupi hivyo hivyo.
Haya, na watoto wao are they tall?
Sasa watoto ndio sijui juu sijawahi waona. Sikuuliza mambo that juu hata wao walikuwa naenda. So nilifanya tu kukimbia ili tuwasalimie tu. Yaani mi hoja yangu tu ilikuwa niwasalimie.
Ufeel tu poa, nimepata watu wafupi kuniliko.
Niwasalimie. Alafu si hata kuwasalimia tu, niwapime sasa wananifika wapi? Wananifika wapi?
Mankinyeta.
Eh, sasa. Si unaona hata wewe ukiniangalia, sio unajua unaniangalilia hapo unasema huyo. Eh, sasa hivyo.
Unafanyanga aje mambo ya salon?
Salon. Sasa salon unajua mtu akikuja,
Yaani before hata maybe msee akujue kwa salon. Ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa nakuja, so kama unataka kufumuliwa, kama sikufiki kweli nitachukua tu stool. Taliza.
Nasema umeenda kwa salon na hiyo salon maybe hata ujui mwenyewe ama amjuani.
Kushuka ama kufumuliwa.
Hawajui, no, hawajui wewe ni mtoto. Yaani anafikiria maybe wewe ni mtoto. Hawajui wewe si mtoto. Unataka kushukwa.
Kushukwa. Kushukwa mbele kwa salon, ukanashuka na huyu
No, salon yako?
Kwake.
Oh, salon yake?
Yeah.
Oh, so wewe hujaienda kwa salon nyingine yenye unataka kushukwa?
Salon nyingine yenye nilienda nikataka kushukwa, tukawa tunaenda na mtu.
Oh.
So ili aseme mimi si mtoto. Na sikuwa nataka, yani mimi nilikuwa sasa nikienda kwa salon, sikuwa nataka kwenda kuongea sana. Mimi naenda, tunaenda na mtu anasema, namwambia nataka kushukwa hii, ananiambia ni how much hivyo. Lakini si salon mingi sana nilienda mwenyewe kuzuia, alikuwa anashuka.
Wow.
Yeah.
By the way, ndona challenge ĩrĩa Kinya ageragira muno. Na nimenotice the most challenge yenye unapitianga sana, lazima kwanza uende na mtu. Kwanza ndio, ama lazima kwanza usikize mtu mwingine. If you want to achieve this, huwezi enda direct. Ama unataka kuja kwangu, huwezi kuja direct, lazima upitie kwa mtu mwingine ndio kwanza anisikize, huyu si mtoto.
Si mtoto.
Ai, hiyo si ni ngumu sana jameni.
Ni ngumu. Lakini ilibidi tu nifanye hivyo. Sasa kwangu nilikuwa mwoga. The first thing, mi nilikuwa mwoga. The second thing, wananiita mtoto. Whereas mi si mtoto. Sawa?
Yes.
Na nilikuwa na ile hasira. Kwanza mbeleni nilikuwa na hasira sana.
Mingi.
Si kama saa hii. Si hata ukiniita mtoto sioni kama kuna hoja. Si hata ukiniita mtoto, na appreciate tu. Na accept that. Niko na mimi ni mtoto tu.
Sure.
Yeah.
Haya, na wathi supermarket. Unafanyanga aje? Na kuna kitu iko pale juu.
Naenda kama hakuna mtu ako karibu. Sasa hapo.
Supermarket mostly unafanyanga nini kwa super?
Mostly supermarket. Kama nataka kitu iko juu, naita mwenye yako. Na kama hakuna mtu,
Ndũkũgũithia indo cienda supermarket kairĩtu ũhũrwo mbara.
Na kanyanga tu chenye kiko hapo, kama kuna kastool na kanyanga. Kama hakuna sasa inabidi tu niende niite mwenye ako pale mbele tu anisaidie. Ama kama wewe sasa mtu muuzaji mnunui, wewe unakuja kununua, nakuja tu nakwambia excuse, naomba tole ile. Kama utanisikiza tu narudi tu. For good.
Bila hiyo kitu.
Bila hiyo kitu.
Ai. You mean kuna msee unaweza mwambia ni saidie?
Si ndio wako wazee wengi, unajua ukipata mtu akiwa na hasira zake.
Hey. What about sasa kufua manguo?
Nguo.
Unataka kuanika.
Nguo. Nafuanga nguo. After kumaliza kufua, kuna kiti dada ameninunulia ya chuma. So nakanyanga alafu na hang. Hivyo.
So lazima pia kitu unakaa ukivuruta vuruta. You know huwezi hang nguo tu mahali pamoja.
Lazima uvurute hiyo nini? Alafu na hang.
Wow. Hey, mwiroreri macio no ngwendaga kumenya by the way na njĩkaga program ici nĩgetha tũhote ku encourage andũ na hutibu napika nini iko juu, eh? Gas iko hapa juu. What do you do? Ama lazima ukuwe na kastul?
Hata hapo kwa gas kuna kastool niliwekewa. For in case nikitaka kupika anything, huwa nakanyanga hiyo kiti alafu nipike. Yeah.
Wow. Asante sana. Hey, na nĩndakena mũno Kinya. Na saizi unafanya nini? Saizi unafanya nini sasa?
Saizi mimi ni mwimbaji. Yeah.
No, apart from uimbaji, what do you do apart from uimbaji?
Apart from uimbaji, niko nafanyanga makeup.
Oh, makeups.
Eh.
Unachora watu vizuri.
Beauty. Yeah. Na beauty.
Beauty, mambo ya vidore, makeups nini?
Kuchora Kuscrub, Kuscrub, kushuka mtu, kushuka watu.
Kushuka na nywele. Scrubbing utafanya kabisa kabisa kabisa.
Eh, scrub na kuscrub uso vizuri. Yeah.
Wow. Unafanyia wapi?
Nafanyia huko Namanga.
Namanga wapi specific? Unajua kuna watu wako Namanga saa hizi watatuwatch hapa na wakitaka pia kukusupport.
Nafanyanga Namanga. Yeah, Namanga hapo kwa saluni inaitwa ya Wameru. So ni vile sasa sijui. But si ya Wameru tu peke yao. Ni ya kila mtu by the way. Ni vile tu watu walibandika hiyo jina. Yeah.
Wow. Oh, ile salon tu ka nickname tu za Wameru.
Eh, kaniki
Wow.
Yeah.
Wow. He, no wangenia. We no wakena?
Kabisa. I'm proud.
No wanyenda?
Mimi? Hapana, mi sikutaki, mi nataka huyo. Huyo wangu.
Unataka tu Wanyoike?
Eh, nataka Wanyoike.
Eh, utaki sisi wengine?
Hapana.
Bas, tukinya hau by the way, mwiroreri, it has been a good time with Dalphine Kinya all the way from Namanga.
Okay.
Kutoka Nairobi hadi Namanga ni kama hours ngapi? How many hours?
4.
4. Wacha ni Google saa hii, saa hii, saa hii. Si hata niko na simu hapa. Wacha ni Google by the way. Where is the map? Namanga. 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 Namanga inasema ni how many hours?
Head west.
42, 42 minutes.
In 200 meters, slide right.
Iko serious hii? Kwani imenitisha ndege? Kwani inaenda na ndege hii ama inaenda na nini? Namanga. Namanga. Namanga to Nairobi. Kwani ni border?
Eh.
Border ya Tanzania?
Yeah.
Hii 3 hours 7 minutes. Inasema ni 179 kilometers. Hey, mwiroreri by the way, umeona aki utatupia namba yako ya simu. Imagine huyu mrembo alitoka Namanga akuja tufanye issue. Can you imagine? Si ni mapenzi, si hata fare ni pesa ngapi? Nitaambia watu wakutumie, wakusupport.
Pia kutoka Nairobi mpaka Namanga ni 700.
700, si ndio?
Yeah.
700.
Yeah.
So kukuja na kurudi that is in tuseme 15.
Yeah.
Na hata hakuna hii
Kutoka Nairobi town.
Kutoka Nairobi town, so ni kama tuseme 2000.
Yeah.
We, by the way, oh ni wendo. Akimayo ni wendo. Akikinya, thank you, God bless you. May the Lord bless you. May the Lord bless you. May the Lord bless you. So tupe namba yako ya kwanza, tupe namba yako ya simu kwanza. Tupe namba yako ya simu. Namba yako. Hujui off word?
Kuna ingine nilikuwa nimeregister hii ya na ID yangu.
Tupe yenye umeregister na ID yako. Taki ingine hapa. Taki ingine. Yenye umeregister na ID yako, si ndio? 07. Hujaifikia?
Kidogo hata sijui na kichwa. 07.
Haya basi. So namba yako ni 07 05
05 59 83 39.
59 83 39.
Yeah.
So 07 05
05 59 83 39.
Satoa jina gani?
DALPHINE KINYA.
DALPHINE KINYA.
Yeah.
Watu wa simu watu watakutumia kitu pia kukusupport kwa ibaji yako, si ndio?
Yeah.
DALPHINE DALPHINE KINYA.
KINYA. Yeah.
Siko salama?
Yeah.
Bas. Aya. Tugukinyia hau. Hi, tugukinyia hau mwiroreri. Njĩtagwo Muna Njomo kana mzungu mzungu mwenyewe. Na tulikuwa na DALPHINE KINYA all the from Namanga. By the way, nimefurahia sana, nimefurahia sana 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 sana. If you have sacrificed all the from Namanga to Nairobi just because kuja tufanye interview, I just wish Mungu abariki interview. Na wewe utaona hii interview by the just share this video. At least ifikia watu wengi. Millions, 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 millions of Kenya. Juu kama huyu mrembo amesacrifice hivyo, si hata usacrifice tu kushare hii video. By the way, na it will cost you nothing. Again, kusubscribe kwake, imagine hulipishwi. Subscribing is free.
Si afadhali tuambie hivyo. It is free subscribing. So subscribe hapo kwa DALPHINE KINYA. Da subscribe tu hapo tu. It is free. Kama ame sacrifice akuje tuongee. Si hata u sacrifice just 1 minute ya kusubscribe. Just another minute ya kushare this video. Hivyo tu. Tuokoleni sisi wa Kenya. Si ame sacrifice. Na wewe sacrifice 1 minute ya kusubscribe, another 1 minute ya kushare this video na kucomment na kulike na kushare pia kwa hii YouTube channel. So God bless you guys. Mimi nawapenda, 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 nawapenda. Thank you. No ucio wĩ ngoro ya tha.
Muna nĩ ũgũthiĩ haraihu.
Amen.
Na tina magũrũ atĩ ũre. High table.
No ũcio ũhĩmbagĩria na ndairio ngoro nĩ mathĩna ma andũ.
Nĩ ngoretwo na ruo rwa ũimbo ũyũ ũikarĩte kũgũrũ-inĩ ta makĩria ma mĩaka 7 na ũkoretwo wĩna ruo rũingĩ.
7 years.
Ĩĩ. Team Njomo nĩ ndamũgeithia inyuothe rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani na nĩ ndamũcokeria ngatho mũno mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa Mwathani amũhũthĩrĩte mũkahota kũgĩa na ihinda rĩanyu rĩa mahoya ona ihinda rĩa kũruta mũndũ kĩndũ gĩake na nĩgetha ũimbo ũrĩa ndĩrarĩ naguo ũtuĩke wa kweherio.
Arĩa megũkũririkana na hau kamera nĩ ũrona mbica ĩyo ya tene ũrĩa arahanaga kũgũrũ-inĩ gwake, it was so big. Rĩu ndũrakĩigua ũhũthĩte mũno by the way?
Hũthĩte biũ. Hũthĩte biũ. Ona tiga nĩ hanini nĩ ingĩrahanyũka.
Ĩĩ. Githĩ ti we, ĩni we ũtũmaga ciringi yaku rĩrĩa twahuha coro nĩgetha ũrĩa wĩna thĩna akorwo nĩ ateithĩka.
Niĩ ma nĩ ngenete na ngacokia ngatho ona nĩ ũguo mwonanirio na niĩ nĩ mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Mune. Niĩ ma ndĩramũhoera Ngai tondũ ndingĩhota kũmũrĩha ũndũ ũngĩ. Ndĩrarutirwo kĩndũ kĩrarĩ na thoni thĩinĩ wakwa, kĩndũ ona itarĩ ndonia nginya ciana iria njiarĩte. No niĩ ngwĩra Ngai wanyu ma amũririkane na amũgitagĩre mũtikanarware mĩrimũ ta ĩno tondũ ndĩrarigagwo nĩ ndũ.
Othe ũranjiguĩra tha, wa ibati, wa thimiti, wa ihiga, wa kagoto, wa kĩ, othe nĩ ndamarathimithia. Ũrĩa ũkũringwo nĩ tha oke. Ĩno nĩ ĩno ĩtagwo ngwatanĩro ya Ngai.
Nĩ thengio. Ũngĩenda gũtuĩka ũmwe wa team Ngoro ya Tha, no ũtũme ũteithio waku kũhĩtũkĩra 0720 86 86 80, 0720 86 86 80, kana ũhũthĩre paybill 4188797, 4188797, account number ũkandĩka kiugo tha THA.